Tuko hapa kwenye viwanja vya Royal Tugimbe Mbeya, hapa kunaitwa Mafiati. Tunafanya ushirikiano ambao tunakuja kuonyesha maonyesho ya biashara ya ushirikiano na kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Malawi.
Which is you find in this culture system. This is now the smoked fillet, the fillet, and these are the catfish.
Tunaendesha mkutano hapa kuhusu ujirani wa nchi zetu mbili, wa Malawi na Tanzania. Kama mnavyojua, tumekuwa na ushirikiano wa muda mrefu, tumekuwa tukifanya mambo mengi, lakini hususan biashara. Hata hivyo, tumeona kwamba kiwango cha biashara tunachofanya bado ni kidogo, lakini pia kuna biashara nyingi inapita kwenye mipaka bila udhibiti, bila kujulikana. Kwa hiyo kikao hiki manake ni kuzungumza fursa na changamoto zilizopo baina ya nchi zetu mbili, kufanya biashara rasmi, biashara ambayo wafanya biashara watapitisha, wajulikane, wafuate mtiririko wa nchi zetu mbili, Tanzania na Malawi, lakini pia waweze kulipa kodi halali kwa serikali zetu mbili. Kwa kikao hiki ni wafanya biashara wa Tanzania na wa Malawi, lakini pia mimi nimefungua, kuna mawaziri, waziri wa Malawi na waziri wa biashara wa Tanzania, watakaa wajadili jinsi ya kuendesha biashara zetu, changamoto zetu, na vipi tuweze kuzitatua ili biashara ishamiri na ikue. Lengo hapa ni kukuza biashara.
Tunaona kwamba biashara zitaongezeka, tutabadilishana uzoefu, na kwa maana hiyo wananchi wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani na Watanzania kwa ujumla watanufaika. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi kuwepo kwa barabara, kuwepo kwa meli, kuwepo kwa airport, mwisho wa yote Mbeya ndo itakuwa lango la biashara na utalii kwa mikoa yote ya kusini. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona hii ni faraja kubwa, na kwa kweli Mbeya kama wenyeji sisi tumesema kwamba lile jambo lililosubiriwa miaka yote sisi tumeweza kuthubutu na tumeweza kuweza kufanikisha huu mkutano.
Tanzania is just a line, that's the border. And believe you me, Malawi has it all that Tanzania is maybe importing from elsewhere afar.
Dokta, labda utuambie kwamba tunaona huu umekuwa ni mkutano wa kwanza mkubwa wa wadau katika ushiriki wa kibiashara baina ya Tanzania na Malawi. Labda unaweza kuzungumziaje?
Mimi niseme nimefurahi sana kwa sababu huu ni mkutano wa kwanza na unajua hii Mbeya iko mpakani na nchi nyingi, kuna Malawi, kuna Zambia, kuna Mozambiki, yani nchi nyingi nyingi. Sasa kwa upande wa Malawi biashara imeanza miaka mingi, lakini hakuja kuwa na utaratibu ule ambao kama nchi zimejiwekea kushirikiana kwa hii mikoa ambayo iko jirani zaidi. Kwa hiyo hii inatoa fursa kwa wale wafanyabiashara sio tu wa mkoa wa Mbeya lakini wa Tanzania.
Nini ambacho Songwe mmejifunza na mtashiriki kwenye uchumi mpana?
Sisi mkoa wa Songwe tuna wilaya mbili ambazo ziko mpakani. Wilaya ya Ileje ndio inapakana na Malawi na kidogo sana Zambia. Lakini kwenye ushirikiano wao huku na Malawi wametenganishwa na mto tu ambacho kimeandaliwa na serikali kuu. Sasa hivi inajengwa barabara ya kutoka Mpemba kwenda mpaka boda nyingine ambayo tunaifungua sasa, ambayo inaunganisha sasa Malawi na wilaya ya Chitipa ya Malawi na wilaya yetu ya Ileje. Kwa hiyo tuna barabara ya Mpemba Isongole pamoja na daraja sasa lile la mpakani pale.
Kwa kweli nashukuru sana kuweza kupata fursa ya kufika hapa kuweza kutangaza Tanzania kama eneo maalum kwa ajili ya uwekezaji. TIC, mkutano huu uliandaliwa maalum baada ya kikao ambacho kilifanyika Malawi mwaka jana, mwaka 2017 mwezi wa pili, ambapo makubaliano yalikuwa ni kwamba tufanye kongamano la biashara na uwekezaji ili kuweza kudumisha na kuchochea mashirikiano kati ya Tanzania na Malawi. Kwa hiyo kongamano hili kwa kweli limeweza kutusaidia kuweza kutangaza fursa mbalimbali.
Ni fursa kwa wanambeya, nikiwemo mimi mwenyewe, kwa sababu mimi naishi hapa na nafanya shughuli zangu hapa, nafanya kazi zangu hapa, nafanya biashara zangu hapa. Kwa hiyo ukiacha tu kama kiongozi, kama mfanyabiashara anayechipukia, fursa kama hizi pia ni nzuri sana kwa kutanuka na kujifunza na kubadilishana uzoefu kwangu mimi na watu wangu wa Mbeya.
Asante, tunakushukuru. Endelea kufuatilia CLOUDSMEDIA Group, tupo hapa.